Si ndio? Ni system tu ambayo system haijitengenezi.
Sawa, Alex.
Inatengenezwa na watu wanakaa wana frame namna ya timu kuendesha, wanatengeneza timu inaendeshwa.
Alex, Nimependa mfano wako. Nisingependa kupinga kile unachozungumza, lakini najaribu tu kuangalia Al Ahly, watu ambao jezi yao, yani ukiwa na ile jezi tu ya juu ya Al Ahly unanunua takriban jezi 6 za Simba. Sio, unaelewa?
300,000 na kitu jezi moja.
Hebu angalia aina ya uchumi walionao. Sio, unaelewa?
Yaani
Musa.
Alafu kitu kingine nikwambie, Al Ahly wanaongoza kuuza, yani jezi zao wanazoongoza kuuzwa sio ndani ya Misri, ujue, kumbuka hiyo.
hapo na kuna timu za Ulaya zimepitwa.
Yani ni nje ya Misri huko, sijui unani
Yaani hapo Musa Mkwaji tuweke tu kitu kimoja. Unajua unapomzungumzia mwanachama wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Young Africans, unazungumzia wananchi wa Tanzania.
wa Tanzania. Yes.
Umeelewa? Piga hesabu wananchi wa Tanzania kwenye vipato vyao asilia vya kawaida kwa mtu binafsi. Saba kipato cha chini ni shilingi ngapi kwa Mtanzania?
Na watu wapo, watu sisi sasa hivi wanafikia
Asa Gwamaka.
Ndo tunakuja hapo.
watu
Ndio maana yake unapozungumzia utajiri wa National Al Ahly, unazungumzia uchumi wa wananchi wa Misri.
Sasa hapo niweke sawa.
Maana yake ngoja.
Sawa. Kwamba tusiseme kwamba lazima Simba, sio kwamba Simba lazima wawe kama Al Ahly.
Au ngoja weke.
Tunafanya mfano kwamba kwa nini wao wanaweza? Kwa sababu walitengeneza hizo nini?